Mabingwa watetezi wa kitaifa kwenye raga wachezaji saba kila upande Koyonzo wanayo ari na motisha ya kutetea ubingwa wao walionyakua mara ya kwanza mwaka jana. Mapema hii leo mwenyekiti wa bodi ya halmashauri ya shule hiyo Francis Mutibo amewatakia vijana hao kila laheri kwenye mashindano yatakayong'oa nanga juma lijalo Kakamega.
The principal, the deputy principals, and the coaching staff who have done all their best to ensure that the boys get the best training to be able to defend this trophy and, if possible, make it back to the East African Games in Burundi and go and win, not defend as the first runners-up as last time, but to go and win the East African Sevens, Rugby Sevens trophy, so that to pass a clear message to our competitors out there that we are ready to defend. We are going to take each game at a time, once at a time, not that we are going to run over them, but we are going to take each game as it comes without any pressure at all. We are prepared and the boys are ready to defend this trophy.
Kwenye kikao cha mapema hii leo, The Stormers wanavyojulikana kwa jina la Kupanga chini ya mwalimu mkuu Solomon Sisuma ameahidi kuvihifadhi viatu walivyoachiwa na mtangulizi wake Boaz Adit alipopeleka Koyonzo kwenye mashindano ya Afrika Mashariki na kumaliza katika nafasi ya pili kule Arusha.
I want to report that the team is well prepared. Technical bench has worked throughout, day and night, to build this team to a level where the team only believes in winning matches. The short time I've been in this school, I've never witnessed this team lose a match. We have won all the matches in all competitions. It is what we have put in terms of the commitment of the players, the humility of the players and the technical bench, to a level where rugby has become a culture in this school, that even a new boy joining today, tomorrow you will be singing about rugby as a sport in this school. We believe we have all it takes to win the nationals, to win the East Africa, and win beyond that. Because the spirit that is in each of these players now cannot be stopped by any side in the near future.
Kwa upande wake mkufunzi wa kikosi hicho Eliud Okwemba anahoji kuwa kikosi chake kipo imara na majeraha aliyopata kwenye mashindano yaliyopita hayatomwathiri kivyovyote kutetea taji lake.
Na tukiwemo sisi ni mabingwa wa nane, lakini sisi tunasema ya kwamba tunawazidi kwa sababu sisi ni mabingwa wa kitaifa tunavyoongea sasa hivi. Kwa hivyo tunakuja kama mabingwa wa kitaifa na tungependa kuhifadhi taji hilo, hatungependa kuliwaachilia. Hatuwezi sema ya kwamba itakuwa rahisi kwa sababu wale pia ni mabingwa na wamejiandaa, lakini tunataka tu kuwafahamisha kwamba wanapokuja wakuje wakijua kwamba wanakuja kukutana na mabingwa ambao wanawazidi kwa ubingwa.
Tumejipanga sisi kama timu tumejipanga vyema, tukisema kuwa tuko tayari katika mashindano hayo, na kila mmoja wetu tuna imani kuwa kila kitu kwetu ni sambamba na tunaweza kufanya vitu hivyo. Na kitu kingine ambacho kinatumotivate kama team ni sisi wenyewe, coach wetu ambaye anatuambia kila siku kuwa mwanaume ni lazima uwe na azma ya kusonga kituo kingine. Ndio maana tunapata kuwa sote tunaona kama mwanaume lazima uji motivate kabisa.
Ubarikiwa nawe sitoki hapa, usiponibariki Baba naomba ubarikiwa nawe sitoki hapa usiponibariki.
Duncan Koba, Michezo.